Labda kwa shughuli zote ambazo tumewahi kufanya leo inawezekana ina utofauti kwa sababu ina mambo mawili.
Yes, of course, surprise ipo kwa sababu pia na ratiba ambayo ipo na kuna ratiba, kuna sessions za surprise and all that, so nafikiri tutegemee surprise za kutosha. Mimi mwenyewe nasubiri hiyo surprise.
Okay.
Kwa hiyo kuna session ambayo ni special kwa ajili ya surprise. Nani anafanya surprise sijui, lakini kuna session ya surprise. Nasubiri ma coordinators wanipe taarifa zaidi.
Kwenye ratiba yako baba.
Kwa hiyo ratiba ipo ya.
Huenda surprise ndio uvalishaji wa pete, eh?
Surprise wameshaja. No, upete sio surprise kwa sababu tayari bango linasema Royal Engagement and Birthday. Kwa hiyo pete nafikiri inaweza kawa sio surprise kwa sababu tayari pale kwenye bango inasomeka.
Sasa.
Si ndio? Kwa hiyo nafikiri pete sio surprise. Maybe there is another big surprise and myself I can't wait to see it.
Tufanye ingekuwa Dulla Makabila angekualika kwenye ile harusi yake, ungekuwa MC, pengine ungekuwa ndo MC pekee kushuhudia harusi mbili za Zailisa kwenye mwaka mmoja na miezi kadhaa.
Probably, na of course Juma alikuwa anawishi sana pia. Alikuwa ananicheki kwa ajili ya jambo lake. Kwanza tu alivyoweka mambo yake sawa na Zailisa back then, alikuwa bwana na jambo langu linakuja bro, na this time is serious. Sasa Juma aga anaongeaongeaga, lakini ndio hivyo, ratiba zangu zilikuwa zime tight. Hivyo hata kwenda kuhudhuria pia, sababu nakumbuka familia ya Jua Kali ilienda kule kumsupport. Mimi sikuwepo sababu nilikuwa na majukumu mengine.
Sasa Haji Manara atakuwa amekwambia kitu gani ile bwana, umpambe vipi ambaye tunatarajia atakuwa mke wake?
Bahati mbaya au nzuri sijapata wasaa hata kuzungumza na Manara kwa sababu mimi nimetoka safari leo. Yaani ndo nime touch down jioni hii, nilikuwa nje ya nchi, kwa hiyo nimeingia hapa, nimeweka mambo yangu sawa, ndio nimekuja kwa ajili ya kazi ya Manara. Kwa maana hiyo nilikopo nje ya nchi for like a week. Kwa hiyo Manara yuko busy na ma interview na nini na nini, sijapata nafasi. Kwa hiyo nimekuwa nikiwasiliana na vijana wake, coordinators and all that. Sawa, na ndio nimepata na program. Kwa hiyo labda kabla tujaanza shughuli tunaweza tukapata mwalimu matatu wa kuzungumza tujue kitu gani ambacho tunakwenda kuishi nacho. Lakini somo la kwanza kufanya kazi na Manara, kwa maana hiyo najua touch zake, najua flavor zake, najua anapenda vitu gani, anapenda vitu vizuri, na pengine ndio maana akasema Gara B awepo.
Sasa MC, kuna jambo pia na wish kukuuliza kutokana na baadhi ya yanayoendelea kwenye mitandao, kwa sababu ushaingia kwenye ndoa pia unajua mambo kiundani.
Yeah.
Kuna story inamhusisha sana Baba Levo sasa hivi na mke wake na ambaye ni side chick kwa upande wake. Mambo amekuwa hadharani sana kwa upande wake, anazungumzia kwamba ni sahihi. Kwako kwenye ndoa ili swala wewe labda una lipi la kutuambia wanahabari?
Unajua Baba Levo yeye ana jinsi ya amechagua maisha yake yawe. Unajua wakati mwingine huwezi kumwingilia mtu ambavyo anatakiwa aishi. Sawa, kila mtu ana staili yake ya maisha, kila mtu ana jinsi ambavyo amejiweka, amejibrand kama hivyo anavyosema. Isi kwa maana hiyo usiweze kumpangia maisha. Kwa maana hiyo yeye kama ameona kwamba yuko sahihi, basi tuheshimu hilo. Sawa, eh? Yes, mtu mwingine unaweza kuona uko sahihi, lakini wengine wakaona uko sahihi. Kwa maana hiyo kila mtu abaki na mtazamo wake vile ambavyo anaona, yeye amefanya alichoamua kufanya, hivyo maisha yanatakiwa yaendelee, kwa sababu maisha yaishie hapo.
Hataki kujudge.
Yeah. Hatutaki kujudge of course. Yani hatutaki kujudge kwa sababu maisha bwana yako hivi. Wakati mwingine unajifunza kutokana na makosa. Sawa. Kwa hiyo kuna makosa hapo unapohisi kwamba wewe uko sahihi, kuna mwingine anaona kwamba umekosea. Sawa. Alafu baadaye unakuja kugundua kwamba yule ambaye alikuwa anahisi umekosea kwamba akawa yuko sahihi. Sawa. Kwa hiyo wewe inakupa ni funzo. Sawa. Lakini wakati mwingine unaweza kujihisi kwamba umekosea, kumbe uko sahihi. Anakuja mtu anakujuza kwamba uko sahihi. You see, kwa hiyo bado inaendelea kuwa funzo. Maisha hayakomi hapo, yanaendelea bro.
Sasa niliona comment yako kwa Harmonize baada ya kutoa goma lao lile na Marioo.
Yeah.
Kipi kilikukosha kwenye kazi yao?
The combination actually comeback yao imekuwa kubwa. Ukiangalia toka kipindi kile Naogopa ilikuwa bonge la hit track, na mimi nimeitumia sana kwenye maharusi. Unajua ukisema unafanyaje, kumbe mzee unatikia naogopa. So ilikuwa ni combination nzuri sana, na kama ile picha ilivyokuja kwenye Irania kama Cristiano Ronaldo na Messi, unajua ndo yani imekaa vile vile yani. So na wameleta hii hapa Away. Ah man, wakati nimesafiri ndio nyimbo ambayo nilikuwa naisikiza sana na najaribu kusikiliza kuangalia nani kamfunika mwenzake, unapata kigaziko yani. Unamsikiliza anaanza pale Marioo unasema noma, akija akikoa yule jamaa Makonde, ya. Unasema sio kweli. So unasikiza lines, unasikiliza melodies, unasikiliza flavor inayokuja, bonge moja la combination yule jamaa bab kubwa. Kwa hiyo that's why mimi mwenyewe nilivyoona nikaweka vimoto pale akasema kwamba yes, unyama wapo.
Ile comment yake ilikuwa ni kwenye ile baada ya Harmonize kupost ile yuko na Poshy au sio kwenye post?
Sio kwa ajili ya Harmonize na Poshy, ni kwa ajili tu ya ngoma, line naikubali tena. Nafikiri Verse ya Harmonize, wife anaipenda sana, sijui kwa nini. Yes.
Lakini unatamani kushuhudia ndoa yao au kufungisha Harmonize na
Nane? Harmonize na Posh. Haya masuala ya mastaa na ndoa zao bwana, mimi nafikiria mimi zikija mimi nazipokea tu. Yaani imeshakuwa too much.
Ha.
Yeah.